Lato akajiuliza mke wake anamtafuta anataka nini? Akajiuliza anamtafuta kama fundi au ni vipi? Au ameshajua kama yeye ndiyo fundi? Lato akaanza kupata hofu, akaona sio bure, kuna kitu. Lato akajiambia ina maana jana alipomwambia mkewe kuwa atachelewa kurudi, ndiyo mkewe naye akaenda Lalago. Lato akajiuliza mkewe anamtafuta fundi kama fundi au ni mtego? Lato akatafakari sana bila majibu. Mwisho akaona ngoja amtumie message. Akamtumia message akamwambia, hello, nani mwenzangu? Baada ya sekunde kadhaa simu ikaita. Mke wa Lato akawa anapiga. Lato akaikata ile simu, kisha akamtumia message akamwambia sipo sehemu nzuri, tuma message. Baada ya sekunde chache mke wa Lato akajibu, mimi ni mdau wa Lalago, nimesikia taarifa zako, nimevutiwa nazo sana, tunaweza bet. Lato akashtuka baada ya kusoma message ile, akajiuliza mkewe anamtega au ni vipi? Lato akamwambia sawa, tukutane Lalago saa 1 kamili usiku. Mke wa Lato akajibu sawa, nitakuwa hapo. Lato akajiambia ina maana mkewe yupo tayari kwenda kulala na fundi au anajua kama yeye ndiyo fundi. Lato akaona ngoja afanye jambo. Lato akachukua simu yake ya kawaida akampigia mkewe. Baada ya sekunde kadhaa mkewe akapokea simu. Lato akamuuliza upo wapi? Mkewe akajibu nipo kazini. Lato akamwambia okay, leo saa 1 usiku kuna sehemu nataka twende. Mkewe akamwambia da, saa 1 usiku nitakuwa bado sijatoka kazini, kuna kakikao kataanza jioni, kataisha kwenye saa 2 saa 3 hivi, labda kuanzia saa 3. Lato akamwambia okay, sawa, tutaangalia. Lato akakata simu, akajiambia ina maana mkewe anataka akatembee na fundi, kisa tu sifa alizozisikia, au ni mtego. Lato akawa bado haelewi mkewe amekusudia nini. Basi saa 1 usiku ikafika. Lato akajiambia aende Lalago au asiende. Lato akajiambia acha aende tu, atajua ukweli huko huko. Basi Lato akachukua ile simu yake ya siri akaitia mfukoni, akaenda akavaa nguo zake za Lalago na mask, kisha akaingia Lalago. Alipofika mapokezi tu akaambiwa una mgeni wako amefika nusu saa iliyopita. Lato akamwambia mtu wa mapokezi, usimwambie kama nimefika. Lato alikuwa amevaa nguo ambazo siku zote anapokuwa Lalago anazivaa hizo. Basi akapiga hatua kuelekea pub. Mbele kwa mbali kidogo akamuona mkewe akiwa amekaa, amevaa taiti nyeusi, t-shirt nyeusi na mask. Lato japo hajawahi kumuona mkewe akiwa amevaa mavazi hayo hata siku moja, lakini alipomuona tu akamjua. Basi Lato akapiga hatua akaenda kukaa nyuma ya meza aliyokaa mkewe, akawa anamuangalia kwa nyuma bila mkewe kujua. Lato akatoa simu yake ya siri akamtumia message akamwambia, najua umeshafika Lalago, hongera sana kwa kuchunga muda, lakini nikuombe radhi, sitoweza kufika. Lato akaituma ile message, halafu akawa anamwangalia mkewe. Baada ya sekunde chache akamuona mkewe ameshika simu anasoma ile message, kisha akaanza kutype kujibu ile message. Baada ya sekunde kadhaa Lato akapokea message kutoka kwa mkewe kuja kwenye ile namba ya kwenye kiswaswadu. Ilikuwa ni message inayosomeka, fundi please, nimeahirisha vitu vingi kwa ajili ya kuja Lalago, nahitaji kubeti na wewe please. Lato akajibu akamwambia, mara zote huwa sibeti na mtu mpaka nimfuatilie. Nimekufuatilia kupitia namba yako ya simu, nimegundua wewe ni mke wa mtu, huoni ni hatari kwa ndoa yako? Lato akaituma ile message kwa mkewe. Baada ya muda mkewe akajibu akamwambia, kuhusu ndoa yangu niachie mimi, mpaka nimefika Lalago najiamini kwenye usiri. Lato baada ya kusoma message ile akajiambia, mbona kama anaonekana hajui chochote, hajui kama mimi ndio fundi.
Lato akamjibu akamwambia, okay, sawa, nimekuelewa, lakini samahani sana, sitoweza kubet na mke wa mtu. Lato akachukua simu akabonyeza vitufe kadhaa na kuweka sikioni. Mke wa Lato baada ya kusoma ile message akachukua simu yake akabonyeza vitufe kadhaa na kuweka sikioni. Baada ya muda ile simu ya siri ya Lato ikaanza kuita. Lato kuiangalia akaona ni mkewe ndiyo anapiga. Lato akakata ile simu. Mkewe akapiga kwa mara kadhaa, lakini Lato akawa anakata. Mke wa Lato akainuka kutoka kwenye kiti alipokuwa amekaa na kupiga hatua kuondoka. Baada ya sekunde kadhaa, message ikaingia kwenye kile kisoswadu cha Lato. Message inayosomeka, kwa gharama yoyote ile, nipo tayari kubet na wewe, na kama utashinda nitakupa mara mbili ya ulichobet wewe. Lato aliposoma ile message akamjibu mkewe kwa kumwambia, yote haya kwa ajili ya nini? Mkewe akajibu message akamwambia, kwa ajili ya starehe na kuifurahisha nafsi yangu. Tafadhali fundi, fikiria kuhusu hili. Lato alipomaliza kuisoma message ya mkewe akashusha pumzi kama aliyechoka. Akajiambia, ina maana mke wangu anataka kufanya tendo na fundi. Da, na inavyoonekana hajui kama mimi ndiyo fundi. Lato akawa anatafakari na kujiuliza. Wakati anatafakari, ikaingia message kutoka kwa Sister Anna. Message inayosomeka, kama una mke tulia na mkeo, maisha ya Lalago si maisha. Lato akaiangalia ile message ya Sister Anna, kisha akataka kujibu, lakini akawa hajui ajibu nini. Akili yake tayari imeshachanganywa na swala la mkewe. Lato akainuka na kupiga hatua kuondoka. Akaondoka Lalago, akarudi ofisini kuchukua gari yake. Alipoingia kwenye gari tu, simu yake ya kawaida ikaita. Kuiangalia ni mkewe. Lato akapokea. Alipopokea, mkewe akamwambia, ndio namaliza kikao. Ehe, ulitaka twende wapi? Lato akamwambia, nilisha ghairi uliposema una kikao, tutaenda kesho. Mkewe akasema, sawa, acha turudi nyumbani. Basi wakarudi nyumbani. Lakini nyumbani Lato akawa hana raha. Anafikiria ina maana kama fundi angekuwa ni mtu mwingine tayari angeshatembea na mkewe. Basi swala la mkewe kutaka kutembea na fundi likawa linamkera sana Lato. Akawa anapata hasira kila akifikiria ina maana mkewe anataka kutembea na mwanaume mwingine. Usiku wa Lato haukuwa mzuri, moyo ukawa unamuuma kwa wivu kutokana na kile anachotaka kufanya mkewe. Asubuhi ya siku iliyofuata ikafika. Lato akaamka na kuelekea ofisini. Wakati yupo njiani, akatoa simu yake ya siri, akaiwasha na kuiangalia. Akakuta message 4. Tatu ni message za mkewe na moja ilikuwa ni message ya Datunu. Message zote tatu za mkewe zilikuwa ni message za kumbembeleza na kumuomba akubali kubet na yeye, huku message ya Datunu ilikuwa ikisomeka, fundi, nimemiss ufundi wako, nije saa ngapi Lalago? Lato hakujibu message ya Datunu, akawa anafikiria azijibu vipi message za mkewe. Akajiuliza sana bila kupata majibu. Alipofika ofisini akakutana na Datunu, wakasalimiana. Kisha Lato akaingia ofisini kwake. Lato hakuweza kufanya kazi siku nzima, akawa anatafakari na kufikiria afanye nini, akubali kufanya tendo na mkewe, halafu baada ya tendo avue mask ili mkewe amuone, au afanye nini. Akajiambia akifanya hivyo mkewe atakuwa amefahamu kuwa yeye ndiyo fundi, na kwa sifa za fundi alizopewa Lalago kutakuwa hakuna ndoa tena. Roho ya Lato ikawa inamuuma sana. Wakati anaendelea kufikiria nini cha kufanya, simu ya siri ya Lato ikaita. Kuiangalia ni mkewe anampigia. Lato akajikaza, akachukua barakoa Akavaa ili kuifanya sauti yake ibadilike. Kisha akabonyeza kitufe cha kupokelea simu, akaweka sikioni, akasema halo. Mkewe akamwambia fundi. Lato akajibu naam. Mkewe akamwambia kwa nini unanifanyia hivyo? Au huo ufundi wako katika tendo ndio unakufanya uninyanyase? Lato akabaki kimya, hana cha kujibu, huku moyo unamuuma sana akiona jinsi mkewe anavyomtongoza. Lato akajikaza, akakaza sauti yake ili kuibadilisha. Kisha akamwambia nimeshakwambia siwezi bet na mke wa mtu. Halafu Lato akakata ile simu na kuiweka mezani. Zikawa zinaingia message mbili mbili. Lato akachukua simu, alipoangalia akakuta ni message za mkewe, analia na kumbembeleza fundi wakutane Lalago japo kwa dakika 15 tu aonje utamu wa fundi. Hali ile ikaendelea kumnyima raha Lato, akawa hana raha, anawaza kama isingekuwa yeye ndiyo fundi, mkewe angekuwa ameshatembea na huyo fundi. Jambo lile likamfanya Lato akaumia sana. Aliumia zaidi alipofikiria kama yeye ameumia hivyo, vipi bosi wake mume wa Datunu akijua kama mkewe ameenda Lalago na akatembea na fundi, ataumia kiasi gani? Vipi mjomba wao mume wa Antitifa akijua ataumia kiasi gani? Lato akajiambia, vipi kama lidada nalo ni mke wa mtu, mumewe akijua ataumia kiasi gani? Lato akajiambia amekosea sana, yote aliyoyafanya Lalago ni makosa makubwa tangu alipoenda Lalago kwa mara ya kwanza mpaka alipojipatia umaarufu na kuwa fundi kama fundi. Akajiambia, sijui lidada ni nani, na hamu ya kumjua, sababu yeye ananijua na ameamua kukaa kimya, lakini acha ibaki hivyo. Kuanzia leo sitokanyaga tena mguu wangu Lalago. Acha nitulie nyumbani na mke wangu. Niliyoyafanya Lalago yametosha. Basi Lato akaamua rasmi kuachana na habari za Lalago. Akaizima ile simu yake ya siri na kuitia mfukoni. Jioni akatoka na kwenda maeneo ya ufukweni, akatoa mask na nguo alizokuwa anavaa akienda Lalago, akazichoma moto mpaka zikaisha. Kisha akatoa simu yake ya siri, kile kiswaswadu, ili akichome moto pia. Alipotoa, kabla hajakichoma akakiwasha. Alipokiwasha zikaingia message 5. Lato akazifungua zile message kuziangalia, akakuta message 2 zinatoka kwa mkewe na 2 kwa Datunu, halafu moja inatoka kwa Antitifa. Message 2 za mkewe zilikuwa zikisomeka: fundi, hivi unataka nikuahidi nini ndiyo ukubali kubeti na mimi? Nyingine ilikuwa ikisomeka: fundi, sitokubali kukosa ladha ya ufundi wako eti kisa ni mke wa mtu, labda kama una sababu nyingine. Message 2 za Datunu zilikuwa zikisomeka: fundi, nimekuja Lalago haupo, nimekupigia hupatikani, nahitaji huduma yako. Message ya pili ilikuwa ikisomeka: fundi, hakikisha ukipata message hizi nijulishe, nahitaji kufanya matengenezo na wewe ndiyo fundi. Message ya Antitifa ilikuwa ikisomeka: kila nikijitahidi kuzisahau zile raha nashindwa, nitakuja Lalago kesho saa 3 usiku. Lato hakujibu message hata moja, akazima ile simu kisha akairusha kwenye moto, ikaungua mpaka ikaisha. Lato akazima ule moto, akachota majivu na mabaki akavitupa kwenye maji, kisha akawasha gari yake na kurudi nyumbani kwake. Alipofika akamkuta mkewe akiwa anaonekana hana raha, kila wakati ameshika simu. Lato akamuuliza kwema? Mkewe akasema kuna mtu namtafuta hewani simpati tangu mchana, sijui ana shida gani. Lato akamuuliza ni nani?
Mkewe akamwambia, watu wa ofisini tu hawa. Lato akasema sawa. Basi Lato akaendelea na maisha, akafanikiwa kumaliza mwezi mmoja bila kwenda Lalago, huku akionekana kusahau habari za Lalago, huku mkewe akionekana kutokuwa bize tena na simu, na maisha yakiendelea kama kawaida. Sasa siku moja asubuhi, Lato akiwa ofisini akasikia mlango wa ofisi yake unagongwa. Lato akasema nani? Mlango ukafunguliwa. Alikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi wenzie pale ofisini, akiwa katika hali ya taharuki. Akamwambia, njoo utusaidie, kuna matatizo, Datunu ameanguka ghafla. Lato akainuka haraka, wakaenda wakasaidiana, wakamuinua Datunu, wakamuingiza kwenye gari na kumkimbiza hospitali. Baada ya muda, bosi wao ambaye ndiye mume wa Datunu akafika hospitali, akawashukuru sana Lato na wafanyakazi wenzie, kisha akawaambia warudi ofisini wakaendelee na majukumu yao. Akawaambia warudi ofisini wakaendelee na majukumu yao. Lato na wenzie wakarudi ofisini. Lato alipofika akaingia ofisini kwake na kukaa kwenye kiti. Alipokaa tu, mlango wa ofisi yake ukagongwa. Lato akauliza nani? Kabla hajajibiwa, mlango ukafunguliwa, akaingia Sister Anna. Lato akashtuka kumuona Sister Anna amekuja ofisini kwake, jambo ambalo halijawahi kutokea tangu wafahamiane. Kabla hajakaa, Sister Anna akamwambia Lato, zima simu yako. Lato akawa anashangaa, amepigwa na butwaa, kama haelewi kinachozungumzwa na Sister Anna. Lato akamuuliza, simu kwa nini? Mbona sikuelewi sister? Sister Anna akaufunga mlango wa ofisi ya Lato vizuri, kisha akamwambia, fundi, zima simu yako haraka, halafu nisikilize kwa makini sana. Lato akashtuka kusikia Sister Anna amemuita fundi. Moja kwa moja akajua Sister Anna ameshafahamu kuwa yeye ndiyo fundi. Swali kubwa kwa Lato likawa, Sister Anna amejuaje kama yeye ndiyo fundi? Lato akatoa simu yake mfukoni kisha akaizima. Sister Anna akavuta kiti akakaa, kisha akamwambia Lato, nina mwaka wa 18 tangu niwe sister na nimelitumikia kanisa kwa nguvu zangu zote. Nilijitenga na ulimwengu ili niishi maisha maadilifu. Nilijitoa wakfu kwa Mungu, lakini kama ilivyo binadamu, sote ni wakosefu. Nilianza usista nikiwa na miaka 17 na nilipofikia miaka 22 nikapangiwa kituo rasmi kama sista, na tangu siku hiyo mpaka sasa ndiyo miaka 18 ya usista wangu, baada ya kushindwa kujitenga na ulimwengu inavyopaswa. Na tangu siku hiyo mpaka sasa ndiyo miaka 18 ya usista wangu. Baada ya kushindwa kujitenga na ulimwengu inavyostahili, niliona kushindwa kwangu kunatakiwa kuwe siri, watu wala viongozi wangu wasijue. Na hapo ndipo nikapata wazo ovu lililofurahisha nafsi yangu na kumuudhi muumba wangu. Nilipata wazo la kuanzisha sehemu itakayohudumia watu wote wanaohitaji huduma ya ngono kwa siri, watu wote ambao ni walevi wa tendo, lakini kwa namna moja au nyingine hawaruhusiwi kushiriki tendo. Ndiyo nikaanzisha Lalago Hotel. Lato akashtuka, akajikuta ameangusha simu aliyokuwa ameishika mkononi. Sister Anna akamwambia, ndiyo, mimi ndiyo muanzilishi na mmiliki wa Lalago, na mimi ndiyo yule uliyenivulia mask. Nikashtuka kwa kukutaja jina, kisha nikaondoka. Na mimi ndiyo yule uliyenivulia mask. Nikashtuka kwa kukuona, kisha nikaingia chooni, nikavaa nguo zangu na kuondoka. Nilipotoka nikakuonyeshea ishara uingie chooni, ambako niliandika jina lako kwenye kioo kwa kutumia wanja. Ukawa unanitafuta na hukuniona tena. Nilifuatilia hatua zako zote za Lalago, sababu nilijua lazima utawekeza nguvu nyingi kunitafuta ili ujue ni nani. Nilijua huwezi kuwa huru, huwezi kukubali mtu anayekujua akuone Tena baada ya kufanya yote yale tuliyoyafanya, halafu wewe usimjue, nilijua ni ngumu sana. Nilikufuatilia kwa ukaribu sana, wanawake wote ninaofanana nao kimaumbile uliotembea nao. Wakati unafanya hivyo, nilijua, sababu nilikuwa najua kila kinachoendelea, na muda mwingi nilikuwa Lalago, na ndiyo maana nilifaulu ushawishi wako wa kutaka kubet na mimi. Nilishajua ni wewe. Nilipanga haya yawe siri milele. Sikutaka kabisa ujue kama mimi ndiyo yule mwanamke uliyekuwa ukitoka naye draw kila mlipobet, lakini imeshindikana. Nimelazimika kukueleza ili kuokoa matatizo yanayoweza kutokea. Lakini si hivyo tu, ili kuendelea kuilinda Lalago isifichuliwe na mambo yake yote yaendelee kubaki siri. Huwezi amini, Lalago imekuwa msaada kwa mamia ya matajiri barani Afrika. Kama zile mask zikavuliwa wakati watu wapo mule ndani, watu wanaweza kuzimia. Kuna watu ambao wanaaminiwa na jamii kama malaika. Kwa hiyo sipo tayari Lalago iwekwe uchi. Lato, baada ya mkeo kupajua Lalago na kutaka kubeti na fundi, na ulipotoweka ghafla Lalago na kwenye simu, hapo ndipo matatizo yote yalipoanza. Wale wanawake wawili walishachanganyikiwa sana na huduma uliowapa na hawakuweza kuishi bila huduma ile. Halafu wewe umetoweka kwenye simu na umetoweka Lalago. Lakini mkeo alipopata taarifa zako kama fundi, akawa anahangaika ili abeti na fundi, lakini wewe ukawa umetoweka kwenye simu na Lalago. Sasa wanawake hawa watatu wakawekeza nguvu zao kuhakikisha wanampata fundi, wakatumia nyenzo zote unazozijua ili kuhakikisha wanamjua fundi ni nani, ili akate kiu yao. Lato, leo asubuhi hii ndio wamefanikiwa kufahamu kama wewe Lato ndiyo fundi. Lato kwa mshtuko akasimama kutoka kwenye kiti alichokuwa amekaa. Sister Anna akamwambia, sio hivyo tu, na mpaka hivi sasa ninavyoongea na wewe, wote wapo hospitali, kila mmoja ameanguka kwa mshtuko baada ya kupata taarifa hiyo kuwa wewe ndiyo fundi. Ndiyo maana nilikuambia uzime simu kwanza, ili usije ukapewa taarifa za mkeo kuwa hospitali kabla hatujamaliza mazungumzo yetu. Lato akashusha pumzi kama aliyechoka. Ghafla mlango wa ofisi ya Lato ukagongwa. Lato akauliza nani? Ikasikika sauti ya mtu wa mapokezi akisema, mimi Catherine. Lato akamwambia pita. Catherine akafungua mlango akamwambia, boss, kuna taarifa zimekuja, unahitajika Aga Khan Hospital. Kabla mtu wa mapokezi hajaendelea, Lato akamwambia, nimeshazipata hizo taarifa, naelekea huko muda sio mrefu. Mtu wa mapokezi akasema okay, kisha akafunga mlango na kuondoka. Sister Anna akamwambia Lato, sikia, na kuomba usikatae chochote, kubali kama wewe ndiyo fundi, sababu wao tayari wameshathibitisha na wana ushahidi, wamethibitishiwa na vyombo vya usalama na baadhi ya wafanyakazi wa Lalago. Kubali ili Lalago isiwekwe uchi. Ukikataa taharuki itakuwa kubwa, ukikubali hakuna kitakachotokea. Lato akashtuka akauliza, kivipi? Kivipi nikikubali hakuna kitakachotokea? Sister Anna akamwambia siri. Lato akabaki kimya huku anamsikiliza. Sister Anna akarudia akamwambia siri, siri itakulinda, kila mmoja hatakuwa tayari kuleta fujo, sababu kufanya hivyo ni kujitangazia kuwa ametembea na wewe, kitu ambacho hakiwezekani, sababu wote hawa ni wake za watu. Lato akauliza, na mke wangu itakuwaje? Sister Anna akamwambia, mkeo atakasirika sana tena mno, lakini hana namna, sababu ana makosa pia. Kama wewe usingekuwa fundi, angekuwa ameshazini na mwanaume mwingine. Kwa hiyo hakuna kesi hapo, na mambo yakibaki hivi, Lalago itaendelea na kila mmoja akitaka huduma yako ataendelea kuipata kupitia Lalago bila mwingine yoyote kujua. Mimi pia nimemiss zile beti zetu, sijawahi kukutana nazo mpaka leo. Lato, nenda hospitali, usichelewe, kaweke mambo sawa, naamini utayamaliza. Nenda, kila la heri. Sister Anna akainuka, akafungua mlango na kuondoka zake. Lato naye kinyonge akainuka, akaondoka, akaelekea hospitali. Alipofika mkewe bado alikuwa hajapata fahamu, lakini masaa kadhaa baadaye akapata fahamu, akakaa sawa. Usiku akaruhusiwa, wakarudi nyumbani. Waliporudi nyumbani, mkewe akamwambia Lato, nina mazungumzo mazito sana na wewe. Lato akamwambia, mimi pia nina mazungumzo mazito sana na wewe. Lato akafanya kama alivyoelekezwa na Sister Anna. Alipoulizwa na mkewe akakubali kila kitu na hapakuwa na kesi. Lakini mkewe alimwambia ameumia sana sana, hakutegemea kama kwa maisha walioishi, uaminifu waliokuwa nao kila mmoja kwa mwenzie, hakutegemea kama Lato angeweza kuwa anahudhuria Lalago na kuyafanya yote aliyoyafanya. Lato akamwambia mkewe aliumia zaidi, aliumia sana, haswa alipoona anatongozwa na mkewe, na hicho ndicho kilichomfanya akaamua kuacha kabisa mambo ya Lalago na kuchoma moto simu yake ya siri, nguo na kila kitu kilichohusiana na Lalago, na ndiyo maana hakupatikana tena Lalago wala hewani. Basi kukawa hakuna kesi, wakaombana msamaha, huku kila mmoja akimwahidi mwenzie kuwa upendo, uaminifu na kuheshimiana ndizo silaha zitakazoendesha maisha yao ya ndoa kuanzia siku ile mpaka mwisho wa uhai wao. Kwa upande wa Datunu na Antitifa hapakuwa na kesi pia. Kila mmoja alipokutana na Lato alimwambia haamini kilichotokea. Lato akawaambia alishindwa kuzuia tamaa zake, akaamua kutumia fursa ya Lalago kukidhi tamaa zake, lakini akawaambia anaomba usiri uendelee, sababu Lalago ni kitovu cha siri za ngono Afrika. Kisha akawaambia kama wataweza kuendeleza siri, Lalago ipo kwa ajili ya kuhudumia watunza siri. Basi tangu hapo maisha yakaendelea, Lato akiwa ameshamjua Lidada na Datunu na Antitifa wameshamjua fundi. Mke wa Lato akawa ana bet na mumewe nyumbani kwao, huku Datunu, Antitifa na Sister Anna wakiendelea kutunza siri na Lalago ikiendelea kuwahudumia.
MwambaFix.